Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Wanijua vyema Bwana Yesu, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Wayajua maisha yangu, waujua wokovu wangu, waujua moyo wangu, niko mbele zako Bwana.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele.
Oh Bwana, oh Bwana, Wanijua vyema Yesu, wanijua vyema Yesu, wanijua vyema Yesu,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele.
Nitakwenda wapi Baba? Mimi nijifiche wapi Baba? Oh, wanijua vyema Bwana,
Wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Oh, wazijua njia zangu, wayajua mawazo yangu, unanijua vema Bwana, niko mbele zako Bwana.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Eh, Bwana. Oh, Bwana. Oh, waijua nyumba yangu, wajua watoto wangu, waijua ndoa yangu, niko mbele zako Yehova Baba.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana Yesu, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Oh, Mungu Wanijua vyema
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele.
Nitajificha wapi Mungu Oh, niende wapi?
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele.
Wanijua Mungu, wanijua vyema Unajua kutoka na kuingia wanijua Mungu, oh,
Wanijua vyema wanijua vyema wanijua vyema Bwana, niko mbele.
Nahitaji msaada wako, nahitaji nguvu nahitaji nguvu
Wanijua vyema wanijua vyema wanijua vyema Bwana,
niko mbele zako. Waijua huduma yangu, walijua kanisa lako, walijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Wanijua vyema Mungu wa amani. Asante kwa wema wako na baraka zako. Laiti Bwana ungemsikia mama huyu, laiti ungesikia maombi ya nyajamii hii Bwana, maana bila wewe mwanadamu hawezi jambo lolote. Usipoponya nyumba hii Yesu, nani atakayeiponya? Usipoponya maisha ya watu hawa, ni nani atakayewaponya? Bwana Yesu, waponye. Nyosha mkono wako Mungu, maana unatujua vema, unajua nchi yetu. Yesu tawala, ponya kila mtu, ongoza maisha yetu Bwana. Ulipokwama Mungu pafuatilishe katika jina la Yesu. Oh, shanda la bobo shanda. Hallelujah.
Bwana moyo wangu.
Sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu.
Tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana, Bwana moyo wangu.
Tukuza Bwana, moyo wangu, tukuza Bwana, moyo wangu.
Dunia imeharibika, mwabudu Yesu, mwabudu Bwana, Bwana moyo wangu.
Mwabudu Bwana, moyo wangu, mwabudu Bwana, moyo wangu.
Wakati wa shida kumbuka Bwana, mwabudu Bwana, Bwana moyo wangu.
Mwabudu Bwana, moyo wangu, mwabudu Bwana, moyo wangu.
Wakati wa raha mheshimu Yesu, mwabudu Bwana, Bwana moyo wangu.
Mwabudu Bwana, moyo wangu, mwabudu Bwana, moyo wangu.
Mwabudu Bwana moyo wangu, mwabudu Bwana, Bwana moyo wangu.
Mwabudu Bwana, moyo wangu, mwabudu Bwana, moyo wangu.
Utukuze Yesu moyo wangu, mwabudu Bwana, Bwana moyo wangu.
Mwabudu Bwana, moyo wangu, mwabudu Bwana, moyo wangu.
Mheshimu Yesu roho yangu, mwabudu Bwana, Bwana moyo wangu.
Mwabudu Bwana, moyo wangu, mwabudu Bwana, moyo wangu.
Rafiki zangu wameniacha, mwabudu Bwana, Bwana moyo wangu.
Mwabudu Bwana, moyo wangu, mwabudu Bwana, moyo wangu.
Maisha yangu ikibadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi wa kipindi hiki, masaa kama haya, nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi hii mara nyingine tena kuitwa wanaye na hata kukaa katika mapenzi yake. Majina yangu naitwa Askofu Ratori wa Ratori wa kanisa la The Chosen Christian Church International, nikiwa hapa Nakuru, Kenya. Jana, somo la jana nilikuwa nazungumzia kuhusu Bwana niinuliwe kiwango. Leo hii nataka tusome katika Luka Mtakatifu, Luke chapter 21. I want us to read from verse 10 through verse 19. Luke chapter 21, verse 10 through verse 19. Then said he unto them, Nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom, and great earthquakes shall be in divers places, and famines, and pestilences, and fearful sights and great signs shall there be from heaven. But before all this, they shall lay their hands on you and persecute you, delivering you up to the synagogues and into the prisons, being brought before kings, rulers for my name's sake. And it shall turn to you for a testimony. Settle it before in your hearts, not to meditate before what ye shall answer. For I will give you a mouth and wisdom, which all your adversaries shall not be again to gainsay nor resist. And ye shall be betrayed both by parents and brethren, kinsfolks and friends, and some of you shall they cause to be put to death. Verse 18. But there shall not be an hair of your head perish. In your patience possess ye your souls.
Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo, siku hii nyingine tena tunaomba Bwana uinulie kanisa kiwango, Roho wako ashuke na anene nasi. Bariki ibada hii, bariki neno hili Bwana, nitumie kama chombo ninapoenenda kulifundisha katika jina la Yesu Kristo. Na kemea roho mpinzani, kemea roho jeuri, kemea roho ya magonjwa na maradhi katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kumpinga Kristo na iondoa katika dunia hii. Baba, tetea kanisa lako, tetea watumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Neno hili likalete uzima na uregesho ndani ya maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Mtumishi wa Mungu, pale ambapo upo, haya ni maneno ya Bwana Yesu akizungumzia wanafunzi wake kuhusu nyakati za mwisho, na akasema ya kwamba taifa litainuka juu ya taifa lingine, kutakuwepo na miradi, kutakuwepo na visehemu vya kutishia. Na wakati huo ambapo utakapoona mambo haya, itakuwa tu ni ishara ya siku za mwisho. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba pamoja na kuyaona yale, pamoja na yale ambayo utakuwa umeyapanga, na yale ambayo umekuwa umepangiwa, na kule ambapo utakuwa umefika, neno la Mungu linapeana wazi. Mungu hata hajatuacha kama mayatima katika shida na matatizo, katika upungufu katika maisha yetu, mahitaji tuliye naye, Mungu hajatuacha ya kwamba tujitetee sisi wenyewe. Hupeana suluhisho wakati ambapo mambo yanapotukia. Mungu hupeana suluhisho. Akasema mambo haya yatakuwepo, taifa litainukia taifa, nchi itainukia nchi. Lakini ningependa ujue ya kwamba hata pamoja na huko kuinukiwa, kuna kitu ambacho nakupa wewe ambacho kitakachokusaidia. Ningependa nizungumze na mtu ambaye popote pale ulipo unajiuliza maswali mengi, umeona mambo yamepita, umeona matukio katika maisha yako, kazi yako, biashara yako, katika ndoa yako. Ningependa nikutie moyo na kukuambia kwamba Mungu hajakuacha, Mungu hajakusahau, Mungu hajafunga macho, amekupa suluhisho. Ungependa kama laiti ungelijua haya, ungeangalia hapo kando, kwa sababu wakati wowote mtu wa Mungu anapofika mwisho, Mungu huwa ameweka suluhisho hapo mbele yako. Ni wewe tu ambaye unaona kama Mungu amekuacha kabisa. Mungu hajakuacha. Laiti ungeangalia kando hapo, kuna suluhisho. Isaka alienda akiwa anafanya ibada, Mungu akaleta suluhisho. Wakati wanafunzi walipokuwa wanatembea na wakiwa katika mashua, Biblia inasema ya kwamba dhoruba ilikuwa kali sana, but God provided a solution. In each and every temptation, in the storms of life, God will always be a provider and will always provide a solution to each and everything that you are passing through. Child of God, be faithful to your Father God. Mungu ni mwaminifu sana, hupeana suluhisho, kwa sababu Yesu anawaambia mambo haya yote yatatokea. Lakini ukisoma verse 15 anasema, for I will give you a mouth and wisdom. I will give you a mouth and wisdom which all of your adversaries shall not be able to gainsay nor resist. Underline verse 15 in your Bible, Luke chapter 21 verse 15. For I will give you a mouth. Mambo hayo yote yatatendeka, but I will give you a mouth and wisdom. Unaona, this a solution that God is giving to his people, ya kwamba hata kama kutakuwepo na ishara za siku za mwisho, mimi tapeeni Mdomo, anapea mdomo nini? Ili ikapate kusuluhisha matatizo uliye nayo. Kwa nini Mungu akipeana mdomo? Anapeana mdomo na wisdom, hekima. Utumie mdomo wako. Mdomo ni silaha ambaye Mungu amekupa, ya kwamba atakupa. For I will give you a mouth and wisdom which all your adversaries shall not be able to resist or to say against. Kwa hivyo katika kipindi hiki na wakati huu ambaye uko, Mungu amepeana wewe mdomo. Use your mouth to fight a spiritual battle. Use your mouth to come out of that problem. Use your mouth. Pray. Biblia inasema omba. Hautaomba na miguu, utaomba na mdomo. Kwa hivyo Mungu anasema hata yote inapokuja nitakupa mdomo. Tumepewa mdomo ya kukiri. Kiri mema. Wewe ambao umeambiwa haitawezekana, anza kusema itawezekana. Wewe ambao umeambiwa kwamba utakufa, sema I cannot die but I shall live to give a testimony of the greatness and the mighty that God has done in my life. Wewe ambaye umepewa na unahisi ya kwamba mwili wako ni mdhaifu, Mungu amekupeana, amepeana mdomo. He shall give you a mouth. I have given you a mouth. Nimekupa mdomo ambaye hata adui wako hawezi kuzuia. Kanisa inastahili tuinuke. Mtumishi wa Mungu, inuka uombe. Katika nyumba hiyo inuka uombe. Hauna chakula, tumia mdomo, omba Mungu. Mambo ni mabaya, chukua nafasi, omba Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vita vingine ni vya kiroho. Unaweza kuwa umenyang'anywa vitu vyako spiritually, na vile ambavyo viko katika rohoni lazima upigane navyo katika roho. Huwezi pigana vita vya rohoni na macho haya unayeona. Na ndio nikakwambia ya kwamba shetani ameachilia roho ya kifo na mauti, ameachilia magonjwa kwa jina ya corona, but God has given us a mouth. Mungu ametupa mdomo, tunaweza ongea, tunaweza omba. Chukua nafasi ukapate kuwa omba. Be an intercessor to yourself, to your life, to your ministry and to your children. In the name of Jesus Christ, I will give you a mouth. Biblia inasema I will give you a mouth. Nitakupa mdomo ambaye mdomo huu utumie, mtumishi wa Mungu. Tumia mdomo wako kukataa. Unajua unaweza kukataliwa, ni jambo lingine kukataliwa na jambo lingine wewe mwenyewe kujikataa. Lakini wakati watu wanapokukataa na wewe unajikubali, neema iko. Mungu amekupa wisdom. He has given you wisdom, hekima na mdomo. You have been given a mouth. Na hii mdomo, hizi nguvu ambazo Mungu amekupa, amekupa ya kwamba adui yako hataweza kukuzuia tena. Nataka uchukue nafasi hiyo kutumia mdomo huo kuomba, kusali, kukataa. Kwa jina la Yesu, ninakataa nguvu za giza, nakataa maroho tuliyetumiwa, najinasua kwa nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tutumie sasa the power in your mouth. Nataka tutumie sasa the mouth that God has given you in the name of Jesus Christ. Chukua nafasi hii upate kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninatumia mdomo ambao umetupa kukataa nguvu za giza ambazo zimetumwa kwa anga yangu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninamfungua mpendwa huyu popote pale alipo, kazi ambayo imefungika ninaifungua kwa jina la Yesu. Baba, ile dili ambayo walikuwa naye inakaa ni kana kwamba haiendelei. Baba, through the power of the mouth I speak blessings in the mighty name of Jesus Christ. Baba, fungua anga, fungua nyumba hii, fungua kazi hii, fungua mama huyu, fungua biashara hii kwa jina la Yesu. Ninakunena mema na kunena mazuri. Kama watu walikuambia haitawezekana, nasema itawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Mdomo ambaye Mungu ametupa, na nena mazuri, nasambaratisha kila silaha ambaye imeundwa kinyume chako katika jina la Yesu Kristo. Ninaona mishale ambaye shetani alikuwa ameunda kinyume chako, ninaikanusha. I send them back to the sender in the mighty name of Jesus. No weapon formed against you shall prevail in the name of Jesus Christ. The Bible says that, and I have given you a mouth that your enemy shall never again resist in the name of Jesus Christ. Father, I give you the glory because you have given us power. You have empowered us, oh God, through our mouth. We can speak and things happen, oh God. We can prophesy, oh God, in the name of Jesus. I prophesy to that business in the name of Jesus Christ. According to Luke chapter 20, 21 verse 15, the Bible says, for I will give you a mouth and wisdom. Mungu ametupa hekima na ametupa wisdom na ametupa mdomo wa kutumia. Kwa hivyo tumia mdomo wako kujinasua. Verse 16 nasema, and ye shall be betrayed both by parents, brethren, and kinsfolk, and friends, and some of you shall they cause to be put to death, and ye shall be hated of all men for my name's sake, but there shall not be an hair of your head perish. Tumaini lilioje, upendo ulioje ambaye Mungu anatupa. Yesu anasema mtapigwa huku na huku, wazazi wenu watawageuka, lakini hakuna nywele hata moja itatoka kwa kichwa chako. The sign of victory and success. Chochote kile unachopitia leo na mizigo ambayo umebebeshwa na shetani, Biblia inasema ya kwamba hakuna nywele yako hata moja itatoka. Maana yake ya kwamba upiganapo na unapopigwa, you will lose nothing, because the Lord shall always protect your life. Mtumishi wa Mungu, ninasema hivi, jipe moyo, tumia the power of your mouth, speak out. Wacha kujinena mabaya, jinene mazuri. Nenea hiyo kazi yako. Tuamke saa 8, saa 9, tujaze anga na maombi, tujaze anga na kelele za Mungu aliye hai, ya kwamba wakati unapoomba Nairobi, mwingine anaomba Kisumu, mwingine anaomba Mombasa, mwingine anaomba Nakuru, mwingine anaomba Kakamega, mwingine anaomba Taveta, mwingine anaomba Voi, mwingine anaomba Malindi, mwingine anaomba Marereni, mwingine anaomba Kilifi. Anga ijae watumishi wa Mungu ambaye wanayeomba. Tutashinda kama kanisa if we can only pray. Tutashinda kama watumishi wa Mungu if we can only pray and use the power that God has given us in our mouth. Yawezekana kwa jina la Yesu, sio mbali sana. Una mahitaji, weka mikono yako miwili kwa kifua chako. I want to exercise the power that God has given me in my mouth. I want to deliver you. I want to pray for success. God is not a man that he should lie. Yeye ni mwaminifu sana. Wewe ni mgonjwa, niombe pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa. Ondoa laana ndani ya maishani mwangu. Uniponye na unipe uzima. Kwa jina la Yesu ninakiri, kwa mdomo wangu ninapokea, kwa mdomo wangu ninakiri ushindi katika jina la Yesu. Hebu nikuombee. Baba wa mbinguni, Wewe uliye na spare parts za mwili, ninaomba uponyaji kwa mwili huu kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea magonjwa na maradhi, naamrisha uponyaji kuanzia kwa kichwa hadi nyayo zako kwa jina la Yesu Kristo. Naamrisha asma kukauka in the name of Jesus Christ. Wale ambao wako na fracture, Mungu akuponye na akupe uzima kwa jina la Yesu Kristo. Naamrisha vini vya ukimwi, vini vya kansa, dry in the name of Jesus Christ. Arthritis, hear the word of God. Achilia mifupa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aguze tumbo lako, Mungu aguze mifupa yako, Mungu aguze kichwa chako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mamlaka uliyenipa kwa mdomo, ninakiri uponyaji. No more deaths in this family in the name of Jesus. No more sickness in this family in the name of Jesus Christ. May you receive your healing in Jesus' mighty name. Nataka niombe na wale ambaye pesa zao zimepotea, zimeponyoka, zimeenda kwa jirani. Baba, katika jina la Yesu, ninadai haki zetu. Pesa ya mpendwa huyu namrudishia kwa jina la Yesu. Pesa yako haitakaa kwa jirani. Pesa yako haitashikwa kwa anga. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza financial breakthrough kuanzia leo. Katika jina la Yesu Kristo. Naitisha pesa zako in the name of Jesus. I command the American dollar to locate your account in Jesus' name. I command the Japanese yen to locate your account in the name of Jesus. I command the Australian dollar to locate your account in the name of Jesus. I command the rupees to locate you in the name of Jesus Christ. I command the Dutchman to locate you in the mighty name of Jesus Christ. You shall be called the blessed of the Lord. May the Lord command finances to answer your prayer in the mighty name of Jesus Christ. Father, I know and I can hear the voice of money. Release that money in the life and in the accounts of these saints, O God. In the name of Jesus Christ, you shall not suffer misfortune in the name of Jesus Christ. May the Lord release finances right now. I command blessings. I command new life in that business in Jesus' mighty name. Biashara yako haitakufa. Biashara yako inafufuka because Mungu ametupa uwezo kwa mdomo. Na nenea biashara hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, usipobariki wanao, nani atakayewabariki? Kuna mtu anategemea biashara hii kulipa karo ya wanao. Kuna mtu anategemea biashara hii kulipa kodi ya nyumba, Jehova. Naye kuna wengine wanategemea biashara hii kusimama na kazi yako. Usiwawache Mungu. Bariki biashara hii, bariki nyumba hii in the name of Jesus Christ. Kila vitu vilivyowekezwa kwa nyumba yako ya biashara wakati ambapo haukuwa na ving'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu ubariki biashara hii in the name of Jesus Christ. Biblia inasema you have given us power. You have given us a mouth and wisdom. Father, I'm using the same mouth today to decree and declare that our life shall never be the same again in the name of Jesus. Naombea jamii kwa jina la Yesu, ninaleta amani. Hiyo ndoa iliyosambaratika kwa sababu ya madeni, Mungu arudishe ndoa hiyo kwa jina la Yesu.
Hiyo ndoa ambayo ilisambaratika kwa sababu ya umaskini, umaskini uondoke na regesha upendo katika familia hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema God hates divorce. Kwa jina la Yesu, Baba, watu hawa waanze kuexperience good life in the name of Jesus. Naombea ministries, huduma ambayo umepeana watumishi wako, ninanena mazuri. Baba, regesha nyumba yako isimame. Peana mtumishi huyu watu watakayesimama naye kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Mungu sio mdanganyifu, ulichoanzisha utakikamilisha. Na nena afya katika huduma hii, na nena uzima katika huduma hii. Kumbuka mtumishi wako Bwana, lisha yeye vile ulivyolisha Eliya na kunguru. Kuna mtu anakuhitaji siku ya leo, na nena mazuri Jehova. You have given us a mouth and wisdom, O Jehovah. I'm using my mouth to decree and to declare that life shall never be the same again. In the name of Jesus. Mungu wa mbinguni, ulibariki neno hili. Ninaombea wajukuu, naombea watoto, naombea wajomba, naombea mankos wherever they are, in the name of Jesus Christ. Nataka niombe na wewe ambaye haujaokoka. Unajua hata kuokoka utatumia mdomo wako. Hivyo ndivyo mdomo wako ni wa muhimu sana. Ulikuwa umebackslide, umemwacha Mungu, tumia mdomo wako kurudi kwa Mungu. Sema, Bwana Yesu mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Kutoka leo mimi ni kiumbe kipya. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Nikuombee. Baba wa mbinguni, ninaombea huyu muumini, ninaomba umbariki Jehova. Kitu chochote kilicholetwa maishani mwake na dhambi, ewe Mungu kiondoe na ukampe uzima na uhai. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Inua mikono yako tuombee nchi ya Kenya. Baba wa mbinguni, naombea taifa hili. Naomba uponyaji katika taifa hili. Naomba uregesho katika taifa hili. Naombea kanisa lako kwa jina la Yesu. Baba, fungua milango ya kanisa. Fungua madhabahu yako Mungu. Jehova, usiache kanisa ikaibika. Kwa jina la Yesu Kristo, ninanenea kanisa dunia mzima. Baba, kanisa lako isiwe mochari. Kanisa lako isiwe pale ambapo watu hawapo. Ninaomba Bwana kuwepo na mtu atakayesimama na hekalu, maana hapo ndipo tunapokuinua. Ninaombea kanisa ulibariki. Katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Napomalizia nasema use your mouth, kwa sababu Mungu amepeana nguvu katika mdomo wako. Unaweza nifikia kupitia kwa hiyo namba unayoiona hapo katika runinga yako. God bless you, God bless you, God bless you in Jesus name. Amen.
Walijua vema Bwana,
Huyu laiti ungesikia maombi ya nyajamii hii Bwana, maana bila wewe mwanadamu hawezi jambo lolote. Usipoponya nyumba hii, Yesu, nani atakayeiponya? Usipoponya maisha ya watu hawa, ni nani atakayewaponya? Bwana Yesu, waponye. Nyosha mkono wako Mungu, maana unatujua vema, unajua nchi yetu. Yesu tawala, ponya kila mtu, ongoza maisha yetu Bwana. Ulipokwama Mungu papatilishe katika jina la Yesu. Oh.